Ya nyota wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz amewasilisha mapendekezo ya kuomba wimbo wake wa Komasava uchaguliwe kuwania vipengele viwili katika tuzo maarufu duniani, tuzo za Grammy Award zinazotarajiwa kufanyika Jumapili Februari 2, 2025 huko Crypto.com Arena Los Angeles, Marekani. Kupitia taarifa iliyotolewa na lebo ya msanii huyo wa WCB Wasafi imeeleza, tunajisikia fahari kutangaza kuwa msanii wetu mwenyewe amewasilisha mapendekezo mawili katika tuzo za Grammy, video bora ya muziki na mtumbuizaji bora wa muziki Afrika. Taarifa hiyo iliyochapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa lebo hiyo imeeleza. Aidha, lebo hiyo imewaomba Watanzania kumuunga mkono msanii huyo bora barani Afrika ili kufanikisha ndoto yake ya kuweka historia na kutangaza sauti na kipaji chake cha kipekee ulimwenguni kote kupitia muziki anaofanya. Kura za wanachama wa Grammy ni muhimu kumfanya Diamond Platnumz kuchaguliwa kuwania tuzo hizo. Wanachama wa kupiga kura za Grammy ni wasanii, watunzi na nyimbo, waandishi, watayarishaji wa muziki na wengineo wengi wanaofanya kazi katika tasnia ya muziki duniani wanaotambulika na waandaaji wa tuzo hizo. Recording Academy, asilimia 66 ni wanaume, asilimia 49 ni wazungu na 66 ni kwenye umri zaidi ya miaka 40. Wanaowania tuzo hizo wanatarajiwa kutajwa Novemba 8, 2024. Zoezi la kupiga kura litaanza Disemba 12, 2024 hadi Januari 2003 mpaka 2025 kabla ya hafla ya utolewaji wa tuzo hizo ambazo ni Februari 2, 2025. Wasanii wa Nigeria walioripotiwa kuwasilisha kazi zao ni kama vile Ayra Starr, Tems, Asake na Burna Boy. So tuzo za Grammy ni tuzo za heshima sana duniani, ni tuzo ambazo inaliliwa na kila msanii duniani na ni ndoto ya kila msanii wa dunia kumiliki tuzo hizo za Grammy. So tuzo hizo wasanii wakubwa wote duniani waliwahi kuwa na ndoto za kushinda tuzo hiyo ya Grammy. Wasanii kama akina Michael Jackson, Drake, Chris Brown na wasanii wengine wakubwa unaowajua wewe. So kumbuke, ikitokea Diamond ameshinda tuzo hizo, basi Tanzania itaandikwa upya katika ramani ya muziki wa Bongo Flava. Kila mtu atataka ajue aliyechukua tuzo hizo za Grammy, huku katika mitandao ikionyesha Tanzania tu. So kwa hapo Tanzania itazidi kujulikana kama kuna msanii, kuna wasanii wakali na wenye uwezo. So itakuwa ni rahisi hata wasanii wengine kuja tena kuwania tuzo hizo za Grammy. So Diamond atakuwa kama ametengeneza njia kwenda kunominate katika tuzo hizo za Grammy. Ni tuzo za heshima sana duniani. So nafikiri hao ni moja ya machache tuliobahatika kuwa nayo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.